Katika kusimamia na kufuatilia utekelezaji wa miradi mbalimbali ya serikali, Makamu wa Pili wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah, mnamo tarehe 25 na 26 Januari mwaka 2002 amefanya ziara katika mikoa mitatu ya Unguja, ukiwemo mkoa wa Kaskazini, mkoa wa Kusini na mkoa wa Mjini Magharibi, ili kuona namna ambavyo maagizo ya serikali yanatekelezwa kupitia miradi ya fedha za ahueni ya maradhi ya Uviko 19. Akiwa katika mkoa wa Kaskazini Unguja, wilaya ya Kaskazini B, katika kijiji cha Bumbwini, alionyesha kutoridhishwa na mradi wa tangi la maji unaoendelea katika kijiji hicho na kutoa maagizo yafuatayo kwa mamlaka ya maji Zanzibar ZAWA, ambayo ndio yenye dhamana katika kutekeleza mradi huo.
Mamlaka, hakikisheni kwamba hili jambo linafanyika kwa haraka. Mpate wakandarasi sahihi wenye uwezo, muwape kazi hii wafanye kazi. Mheshimiwa Waziri, ndani ya kipindi cha mwezi mmoja kutoka leo nitarudi tena hapa penye uhai. Hata kama hamjaweka hata jiwe moja nitarudi, lakini nakuhakikishieni nikirudi hapa hapana kitu, kazi haijaanza bado, mnaendelea na maneno. Mheshimiwa Waziri, wewe huko kwenye mamlaka yangu, lakini mimi nakushauri ikiwa itafika mwezi hapa hapafanyi kitu, hata wewe Mheshimiwa Waziri fikiria nini cha kufanya. Nadhani kisema hivyo unanifahamu. Hatuwezi kuendelea na wananchi wanasubiri hivi tu. Na nyinyi watendaji ambao mko kwenye mamlaka zetu, wengine tutamalizana nanyi. Na wale ambao wako kwenye mamlaka ya Mheshimiwa Rais pia tutamshauri, sio vibaya. Naomba niseme hivyo nisikilikane kabisa. Hii hali hairidhishi.
Akiwa katika ziara hiyo ya siku mbili, makamu huyu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alitembelea katika miradi mingine kadhaa, ukiwemo mradi wa ujenzi wa hospitali ya Kaskazini B, mradi wa ujenzi wa hospitali ya Kaskazini A, mradi wa ukarabati wa skuli ya kijiji cha Uzini iliyoko wilaya ya Kati mkoa wa Kusini, mradi wa skuli jumuisho iliyoko katika kijiji cha Jendele wilaya ya Kati mkoa wa Kusini Unguja, mradi wa skuli ya maandalizi ya Unguja Ukuu wilaya ya Kati mkoa wa Kusini. Miradi mingine aliyoitembelea na kukagua utekelezaji wake ni mradi wa hospitali ya wilaya ya Kusini pamoja na mradi wa hospitali ya wilaya ya Kati, ambapo miradi yote hiyo imo katika mkoa wa Kusini Unguja. Akiwa katika mwendelezo wa ziara hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah alitembelea katika mradi wa skuli za Mwanakwerekwe D na G, ambako pia alionyesha kutoridhishwa na utekelezwaji wa mradi huo.
Muda wa maneno umeisha. Na hili niwaambie wazi kabisa, hili jambo halitupi afya hata kidogo serikali. Sasa tukija bado tunakuta hata mkandarasi hayupo, hata haya majengo hayajavunjwa. Mimi ningekuja at least kushakuwa washa demolish hapa tayari, wako hapa site tunawaona, at least kazi inaendelea. Lakini kazi hii haikuniridhisha, na niseme wazi kabisa kwamba jambo hili sikulipenda kwenye ziara yangu leo. Nimeanza na bahati mbaya, kwa kazi hii haiko vizuri. Kwa hiyo mkandarasi atafutwe leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, wewe mkandarasi alipo popote atafutwe, kesho aanze site hapa.
Akionyesha kutoridhishwa kwake na kasi ya utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa hospitali ya Mwera Pongwe kwa kisingizio cha kutokuwa na umeme katika eneo hilo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar alitoa agizo kwa shirika la umeme Zanzibar ZECO kufikisha nishati hiyo muhimu haraka iwezekanavyo katika eneo la mradi huo.
Sasa kama mkandarasi unataka akanunue transformer kwanza, otherwise hiyo tutalipasia serikali, maana yake ataingiza kwenye mkataba wao. Sasa tuondoshe kwanza urasimu, tufanye hiyo kazi. Nani atatoa fedha tutajuana sisi serikali. Sawa eh? Kwa hiyo hilo jambo hilo lisiwe changamoto, lifanyike haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo naamini ujio wetu hapa umemaliza na changamoto nyingine. Na hiyo umeme wenzetu wataifanyia kazi, wataona nini kitafanyika. Lakini wakati tukisubiri umeme, hizo kazi nyingine ziendelee. Na ya mchanga tumeshaipatia suluhisho. Kwa hiyo mimi nahisi hakuna sababu ya kazi hii kukwama.
Kama ilivyo kawaida yake, akiwa katika kutimiza wajibu wake, makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah hakuishia hapo, bali aliendelea pia kutembelea na kukagua miradi mingine iliyoko katika mkoa wa Mjini Magharibi, ambapo alitembelea miradi mingine ukiwemo mradi wa hospitali ya wilaya Magharibi B, mradi wa hospitali ya mkoa wa Mjini Magharibi, mradi wa hospitali ya wilaya Mjini, mradi wa ujenzi wa skuli ya Masingini, ambapo pia alitembelea miradi mingine ambayo ni hospitali ya wilaya Magharibi A pamoja na mradi wa skuli ya Dakhalia.
Akizungumza na waandishi wa habari katika ziara hiyo, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah amesema kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imetoa tenda kwa wakandarasi mbalimbali katika kutekeleza miradi hiyo na kusisitiza kwamba miradi hiyo ni lazima itekelezwe kwa wakati wa makubaliano ikiwa katika ubora unaokidhi vigezo vinavyokubalika.
Taasisi zote ambazo zina miradi hii ziendelee kusimamia kwa karibu, wasisubiri mpaka viongozi wakuu wakatembelea hiyo miradi. Waendelee kusimamia kwa karibu na wahakikishe kwamba miradi hii inafanyika kwa ufanisi mkubwa sana, kwa kiwango kikubwa, kwa kuangalia viwango ambavyo vimewekwa, kwa kushirikiana na wasimamizi wetu wa kazi hizi za ujenzi wa shughuli mbalimbali.
Akiuliza swali, mwandishi wa habari wa Al Fatah TV Online, Rashid Salim Mohamed, alitaka kujua namna ambavyo serikali imejipanga kuhusu vitendea kazi vikiwemo vifaa tiba na madaktari watakaohudumu katika vituo vya afya vinavyoendelea kujengwa na serikali.
Tayari tumeshawaelekeza Wizara ya Afya walete mahitaji yao serikalini kwa mujibu wa qualification wanazozihitaji, ili tuone namna gani tutaweza kuwaajiri hao vijana, na kama hatuna wa kuwaajiri basi tutafute namna ya kupatikana hao wataalamu. Lakini tutakapofungua majengo haya tuhakikishe kwamba kila jengo ambalo tunalifungua basi lina wataalamu wa kuweza kufanya hiyo kazi ambayo tumekusudia. Kimsingi swala lako ni zuri. Hatutakuwa na faida kama tunajenga jengo zuri lakini hakuna daktari. Na sisi hatuna malengo hayo. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba kila eneo Zanzibar nzima tunajua tunajenga majengo mengi yanahitaji wataalamu wengi, na hili tumeanza kulifanyia kazi. Lakini not only wataalamu, hata na hivyo vifaa vya kufanya kazi. Inawezekana ukawa na wataalamu wazuri, lakini mtaalamu hakuna kifaa cha kufanyia kazi. Mtaalamu atakaa pale, atachati tu kwenye simu, mwisho wa siku anaondoka, hakuna huduma.
Akijibu maswali mengine ya baadhi ya waandishi wa habari waliotaka kujua kuhusu uwazi wa mikataba baina ya serikali na wakandarasi hao, makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah aliyetoa majibu na maelekezo yafuatayo.
Kwanza nataka nikuhakikishie kwamba thamani ya miradi hii sio siri, lakini ni utaratibu tu. Kila mkandarasi hapa tumempa mkataba, na mkataba, moja katika masharti ya mkataba kuna kiwango cha fedha na masharti mengine ya utekelezaji. Kiwango cha fedha kwa maana ya mradi mzima huu utalipwa kwa kiasi gani. Sasa hapa ukiniuliza mradi huu utagharimu kiasi gani, naweza nisijue yote kwa sababu miradi ni mingi. Lakini wenzetu wa Wizara ya Afya wako hapa, ukimuuliza mkurugenzi, na kama mnahitaji hizo takwimu zipo na tutakupeni, wala sio siri.
Wananchi kutoka maeneo mbalimbali ambamo Mheshimiwa makamu wa pili wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemedi Suleiman Abdullah alifanya ziara, nao walionyesha furaha zao na kuridhishwa kwao na utendaji kazi wa serikali wa awamu ya 8, ambao walikuwa na mengi ya kuzungumza kuonesha namna gani wanaridhishwa na utendaji kazi wa viongozi wao.
Kwa kweli tumefarajika sana. Ilikuwa tukipata na changamoto zaidi twende Mnazi Mmoja au twende Mwembe Ladu, na kwa kweli ni mtihani. Mimi sheria yangu haina hospitali, lakini kwa vile kupata sheria ya jirani kuwa na hospitali karibu, kwa kweli nimefarajika, na naomba serikali tu iendelee kama alivyosema Mheshimiwa Makamo kuwa tutapata wataalamu kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Naomba swala hili Mungu ajalie lifanikiwe ili tuendelee na huduma ya nchi zetu kwa usalama zaidi.
Kwa kweli roho zetu zimekunjuka, zimefunguka, na sisi watu wazima tulikuwa tunaumwa tukihangaika kwenda hospitali ya mbali, tunatupa pesa nyingi. Nafikiri tutakuwa kilio chetu kimefikia pahala pake. Naam.
Na ungemuona Mheshimiwa Rais wa Zanzibar juu ya hili ambalo amelifanya, ungemwambia nini?
Wallahi ningemwambia tumefarijika sana na nampongeza sana kwa sababu awamu nyingi zimepita. Si kwamba kuwa walikuwa hawakuwajibika, lakini walitusahau Mbuzini. Sasa kwa hivyo nakumbuka kwa mara ya kwanza tuna mwaka mmoja watu wa Mbuzini kupata hospitali kubwa ya mfano kama hii.
Kwa niaba ya wananchi wangu wa Shehia Mbuzini pamoja na wilaya yangu nzima, tumefurahi sana kuona kwamba hospitali yetu inajengwa sasa hivi, kwa sababu kipindi kirefu tunapata shida, tunakwenda Bumbwi, tunakwenda Kizimbani, tunakwenda KM huko, lakini wananchi ikiwa hospitali ipo karibu, mpaka wanashehia wenzangu wa maeneo jirani watakuja hapa, tutafarijika sana.
Mtazamaji wa Al Fatah TV Online, ziara hizi ni utaratibu maalum Ambao makamu wa pili wa rais wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar amejiwekea chini ya mwongozo wa Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi katika kuhakikisha kwamba ilani ya Chama cha Mapinduzi inatekelezwa ipasavyo ili kuwaletea maendeleo wananchi na wakazi wa visiwa vya Zanzibar. Mimi ni mwandaaji na msimulizi wako Mbwana Bin Ali. Asante kwa kuendelea kufuatilia na kuangalia makala zetu na vipindi vyetu mbalimbali kutoka hapa Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.
Ili uendelee kupata taarifa na vipindi vyetu mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Al Fatah TV Online. Al Fatah TV Online, dira ya umma.